Usisahau kusubscribe, like na comment.
Katika mizunguko yangu ya kutoa ushauri wa afya kwenye mahusiano, naomba niwaelekeze kwamba nimekutana na watu wengi ambao nikawa nimegundua kwamba hawajui kuhesabu siku zao za hedhi na hawajui mzunguko wao ni wa siku ngapi. Wanaume wengi ndio hawajui kabisa. Tumeamua kwamba tukuandikie sasa japo kidogo kuhusu uhesabuji wa siku za hedhi, ambao sasa makala hii hapo ukitaka kuipata ukiingia kwenye Play Store kwenye Sayari ya Mapenzi imeelezewa vizuri zaidi. Kwa hiyo baadhi ya sababu zinazopeleka wanawake na vijana wa leo kutokujua kuhesabu siku zao za hedhi ni kama zifuatayo. Kwa hiyo tumeanza tu moja kwa moja tuangalie ni kwa nini vijana wengi hawajui siku za hedhi pamoja na jinsi ya kuzihesabu. Kwa hiyo tumegundua kwamba sababu ambazo zinasababisha labda vijana wengi na wanawake wengi kutokujua jinsi ya kuhesabu siku zao za hedhi ni kutokana kwamba kupotea kwa elimu ya jando katika makabila yetu ya Kitanzania. Lakini sababu nyingine tumegundua kwamba ni kupotea kwa elimu ya afya katika mashule na nyumba za kuabudia. Lakini tumegundua kwamba sababu nyingine ni kwamba kuwa na familia za kisasa zisizojali maisha ya kiasili ya kifamilia na kauli na kujali zaidi maisha ya kisasa. Tabia mbaya ya vijana kama vile ulevi, usagaji na ndoa za jinsia moja, upatikanaji ovyo wa dawa za kuzuia mimba, uvivu na uzembe wa kutokutaka kujifunza. Kitu kingine ni elimu isiyotolewa kwa mpangilio katika vyombo vya habari na katika mitandao ya kijamii kama YouTube. Kwa kulitambua hilo, tumeona kwamba sisi tujikwamue katika utoaji wa elimu kama Bongo Magazine Online TV na Sayari ya Mapenzi, tukaamua kwamba tukuletee sasa kidogo ili uelewe ambacho tunakizungumzia hapa. Kiufupi, kwanza inabidi ujiulize maswali kama haya. Kwa nini ni muhimu sasa uwe na uelewa mzuri wa mzunguko wa hedhi? Hilo ni swali la kujiuliza. Ila ili ujue sasa, mimi nakujibu, ili ujue siku zipi ni muhimu kwa ajili ya kupata mtoto. Na kitu kingine, ukijua mzunguko wa hedhi itakusaidia ujue namna ya kuzuia kupata mimba zisizotarajiwa. Kwa hiyo ndo faida kubwa za kujua mzunguko wa hedhi. Je, unaanzia wapi kuhesabu siku ya kwanza ya mzunguko wako? Kwa wale ambao hawajui sasa, naomba mnisikilize kwa makini, japo hapa nawasomea jinsi nilivyoziandaa, lakini ukiingia kwenye Play Store kwenye Sayari ya Mapenzi utajifunza vizuri ukiwa umetulia wewe mwenyewe na utaelewa kwa maandishi. Kiufupi, mzunguko wa kawaida wa hedhi ni siku 28 mpaka 32, lakini kama zitakuwa chini ya siku 28 hadi 24, basi huo mzunguko ni mfupi, na kama zitakuwa ni zaidi ya 32 mpaka 35, huo mzunguko ni mrefu. Kwa hiyo ni mzunguko ambao sio wa kawaida. Mzunguko wa kawaida wa mwanamke wa hedhi ni siku 28 mpaka 32. Zikipungua zikawa ni 24 mpaka 28, huo ni mzunguko ambao sio wa kawaida, na zikiwa ni 32 mpaka 35, pia huo ni mzunguko ambao sio wa kawaida. Kwa hiyo mzunguko wa kawaida ni siku 28 mpaka 32. Ili kujua mzunguko wako labda ni mrefu au ni mfupi, lazima upate wastani wa mizunguko yako ya hedhi ya miezi mitatu. Namna ya kuhesabu ni kama sasa hivi ambavyo tunaenda kukuelezea. Kiufupi, inabidi anza kuhesabu mzunguko wa hedhi. Anza kuhesabu mzunguko wa hedhi kuanzia siku ya kwanza unapopata hedhi yako. Ndio unaanza kuhesabu sasa mzunguko kwamba unaenda vipi. Kitu cha pili ambacho inabidi ukifuatilie ni kwamba kisha malizia na siku moja kabla ya kupata hedhi nyingine ya mwezi mwingine. Sijui kama utakuwa umenielewa. Anza kuhesabu mzunguko wa hedhi kuanzia siku ya kwanza unapopata hedhi. Kitu cha pili, malizia na siku moja kabla ya kupata hedhi nyingine ya mwezi mwingine. Kitu cha tatu utakachokifanya ni mfano umepata hedhi leo, ambao tuseme labda kwa mfano mimi niseme umepata hedhi ambao ni tarehe 8. Basi nenda katika kalenda yako, andika siku ya kwanza, kisha subiria mpaka utakapopata hedhi nyingine. Kama utapata hedhi nyingine tarehe 6 mwezi wa labda mwezi wa sasa hivi tuko mwezi wa 8, labda ni mwezi wa 9, mwezi wa 9, maana yake mzunguko wako wa hedhi umeishia tarehe 5.
Kwa hiyo inabidi uelewe, ukipata hedhi yako labda tarehe 6 mwezi wa 9, kwa hiyo hedhi yako itakuwa imeisha tarehe 5. Kwa hiyo itakuwa imeisha tarehe 5 mwezi wa 9, na ni mzunguko wa siku 28, utakuwa umepata jibu sasa hapo. Baada ya hapo, tafuta wastani wa mzunguko wako kwa miezi yako mitatu, yaani mwezi wa utafanya kwa mfano kama sasa hivi utafanya ni mwezi wa 8 huu ambao tupo, wa 8 wa 9, utafanya mwezi wa 9, wa 10 na mwezi wa 10, 11. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa umepata wastani ambao sisi tunauzungumzia sasa hapa. Ukishapata hivyo vitu, umemaliza kuhesabu hivyo kama nilivyokuelekeza, utaangalia kitu ambacho nakizungumzia hapa kwamba kuna makundi matatu ya siku zako ndani ya mwezi sasa, ambao ndio mwezi huo au mzunguko wa hedhi. Kuna kwenye mzunguko wa hedhi wa mwanamke kuna makundi matatu. Makundi hayo matatu nadhani sijui utanielewa, lakini ukiingia kwenye application yetu ukasoma kama nilivyokuandikia hapa, nadhani utanielewa na kujifunza zaidi ukiwa labda na mpenzi wako au mwenza wako. Ili tuelewane labda vizuri zaidi, tutatumia mzunguko wa wastani ambao ni wa siku 28 ambao umegawanyika katika makundi matatu. Makundi haya matatu sisi kitaalamu huwa tunaita ni siku za hedhi, siku za kupata mimba na siku za kawaida zisizo za kupata mimba. Yaani hapo huwa ni wakati wetu sasa wapenda majambo, ni ndo wakati wetu wa kugonoana bila kutumia kinga, lakini kwa sisi ambao tumeoa. Kiufupi utakachokifanya, siku yako ya kwanza ya mzunguko wako wa mwezi ndio siku ya kwanza ya hedhi. Siku za hedhi au siku za damu huwa tunaweza kusema katika mzunguko wa siku 28 huwa ni 4 hadi 5 kwa wale ambao mzunguko wenu unaenda ni siku 28. Kwa hiyo tunahesabu ni siku 4 mpaka 5 ambazo ni siku za hiyo damu huwa inatoka, ambao ndo siku za hedhi sasa zenyewe. Hesabu kuanzia siku ya kwanza umepata hedhi mpaka siku ya mwisho ya kutokwa damu. Kwa hiyo ukipata hedhi labda ni leo ni tarehe, labda umepata hedhi labda ni leo tarehe 6. Kwa hiyo hesabu kuanzia hiyo tarehe 6 mpaka damu itakapokata ndani ya siku labda ni siku 4 ni siku ngapi, lakini mwisho damu itakapokuwa imeacha kutoka. Kwa hiyo zinakuwa ni siku 4 hadi labda siku 5, lakini zinaweza kubadilika. Wengine wanaenda mpaka siku 7, siku 6, lakini kwa kawaida ni siku 4 mpaka 5. Kitu cha pili utakachokifanya ni baada ya kumaliza siku 4 au 5 za damu, siku inayofuata ambayo ni ya 6 hadi ya 10 ni siku ambazo kupata mimba ni vigumu. Kwa hiyo ukimaliza kutoka kwenye mzunguko wako, siku inayofuata mpaka labda siku 10, tuseme siku 4 hapo katikati, kupata mimba ni vigumu kabisa. Ingawa inaweza kutokea ukapata ujauzito kwa namna moja au nyingine, lakini pia siku ya 19 hadi siku ya 28 ni siku ambazo sio rahisi, au tuseme kwa ujumla haiwezekani kupata ujauzito. Siku ya 11 hadi siku ya 18 ni siku zenye uwezekano mkubwa wa kupata mimba, lakini katika siku hizi kama wewe unatafuta mtoto na una matatizo yoyote ya kiafya, basi inafaa kuongeza bidii katika tendo la ndoa ili kuongeza uwezekano wa kupata mtoto. Kwa hiyo unapokuwa mwanamke ametoka kwenye siku zake, labda tumehesabu baada ya zile siku 4 5 za damu, ile siku ya 6 mpaka ya 10, hapo mnaweza mkafanya majambo, lakini kuanzia kwenye siku ya 11 kwenda mpaka siku ya 18, kama mtakuwa na lengo la kutaka kupata mtoto, basi huo ndio wakati mzuri wa nyie kuongeza nguvu katika tendo la ndoa ili kuona kama mnaweza mkawa na uwezekano wa kupata ujauzito au kupata mtoto kama inshallah Mwenyezi Mungu akiwa amewajalia. Sasa kitu kingine ambacho tunahitaji ujue ni kwamba ni nini hutokea katika mzunguko huu. Kawaida ukipata hedhi, basi jua ya kwamba yai lako lililokuwa limekomaa limekosa mbegu ya kiume, hivyo ule ukuta uliokuwa umejengwa na damu kwa ajili ya kupokea mtoto na kumkuza umebomoka. Baada ya hapo, mwili unaanza kuandaa yai lingine la mwezi unaofuata. Naomba unielewe vizuri. Kitu cha kwanza, tangu yai kutoka katika mfumo wake linaweza kukaa masaa 12 hadi siku 2 likiwa bado lina uwezekano wa kurutubishwa na mbegu ya kiume na kuanzia Na kuanza kuunda mtoto. Kitu kingine ambacho tunahitaji ukielewe kabisa na ni cha msingi ni kwamba mbegu za kiume zinaweza kukaa siku 3 hadi siku 7 zikiwa na uwezo wa kurutubisha yai la uzazi. Kitu kingine cha muhimu inabidi uelewe kwamba namba 1 na namba 2 ambazo nimezizungumzia kwamba hiyo ya yai inaweza kukaa labda masaa 12 mpaka siku 2 likiwa bado liko hai, na hiyo kwamba ni muhimu kuzifahamu ili ujue ya kwamba unaweza kukosea masaa kadhaa na ukakosa kupata mimba hata kama huna matatizo yoyote ya kiafya au matatizo ya mzunguko wa hedhi. Ndio maana unatakiwa uwe na bidii sana katika tendo la ndoa kuanzia siku ya 11 hadi siku ya 18. Na hapa swala la ulaji wa mwanaume ni muhimu pia, kwa kuwa kama labda mwanaume utakuwa na mbegu hafifu zisizokuwa na mbio, mbegu chache, mbegu chache zenye kukaa labda muda mfupi na ambazo labda hazijakomaa vizuri, basi sio rahisi kupata mtoto. Kwa hiyo unaweza ukawa unajikuta kwamba unacheza vizuri na tarehe, lakini ukajikuta kwamba unakosa mtoto kwa sababu unakuta labda unapokuwa umezalisha mayai yako yanapokuwa yametoka kwenye uume yameenda moja kwa moja kwa ajili ya kutungisha mimba, yanakuwa labda hayana nguvu, na ndio maana unajikuta baadhi ya wanaume wamekuwa wanashindwa kutungisha mimba kutokana na matatizo haya madogo madogo. Kwa hiyo hapa ni kuhusu ulaji, na ukitaka kujua ni nini ule nini katika nyakati hizi, au ukiwa unahitaji kupata mtoto inabidi ujitahidi sana kula vyakula vya aina gani kuongeza mbegu na kuzipa nguvu. Hakikisha unapitia kwenye application yetu Sayari ya Mapenzi, tumezungumzia sana hizo mada kupitia kwenye application. Lakini kwa nini siku za hedhi hubadilika? Ni kwa nini siku za hedhi huwa zinabadilika badilika? Hapa kidogo nahitaji nielezee kwa haraka haraka, japo kwenye application tumeelezea vizuri zaidi, lakini katika maisha ya sasa ni rahisi sana siku za hedhi kubadilika kwa sababu mbalimbali, lakini sababu kuu ni hali ya hewa, mabadiliko ya nchi au kusafiri, labda magonjwa na dawa kali za magonjwa ambazo tunakuwa tunatumia, kuvurugika kwa homoni, msongo wa mawazo na unene uliopitiliza. Sababu nyingine ambazo zinaweza kusababisha ni kwamba historia ya kutumia dawa, labda dawa kali za uzazi wa mpango, ulevi, uvutaji wa sigara, madawa ya kulevya yanaweza kubadilisha mzunguko wa hedhi wa mwanamke ukawa unabadilika badilika kila mara. Lakini kitu ambacho labda mimi kama Dr. Love Mr. Charles naomba kushauri ni kwamba ni kumbuka ya kwamba unaweza kukosa kushika mimba kwa muda hata miezi 6, lakini wewe na mwenzio mkawa wazima wa afya, lakini kupata uhakika zaidi labda kwamba una tatizo au una tatizo, inabidi sasa mkiona labda imefika mpaka miezi 6 na kuendelea, mfanye utaratibu wa kwenda hospitalini ili muweze kupimwa na kupewa labda huduma zaidi na kushauriwa mfanye kitu gani. Lakini kitu kingine ambacho sisi tunaweza kukushauri Bongo Magazine Online TV pamoja na Sayari ya Mapenzi ni kwamba tunakushauri kwamba punguza unene. Kama wewe ni mnene au una matatizo ya hedhi, kama wewe ni mnene na una matatizo ya hedhi, ukifanikiwa kupunguza uzito utakuwa umemaliza asilimia kubwa ya matatizo ya hedhi. Kitu kingine cha muhimu kabisa ni kwamba acha kabisa kutumia perfume, vipodozi na madawa ya kuongeza maumbile. Kama wewe unaongeza maumbile kwa namna moja ama nyingine, unaweza kukumbwa na tatizo la kukosa mtoto kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo epukana nayo, sio mazuri sana kitaalamu. Lakini pointi nyingine ya msingi pia ambayo tunakushauri ni kwamba uhakikishe unazingatia ulaji wa vyakula pamoja na matunda.
Usisahau kusubscribe, like na comment.